Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, wasalamu alaikum wana Firdaus TV mnaoendelea kututazama, kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Tupo mubashara kabisa hapa katika viwanja vikubwa kabisa vya Tazama, maeneo ya Mgeni Nani, ambapo kongamano kubwa la huruma linaendelea hapa, linaendelea kuunguruma hapa katika maeneo haya ya viwanja hivi, akiwemo kiongozi Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri akiwa anaunguruma hapa tangu siku ya Ijumaa. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, siku ya nuru, siku kubwa kabisa, siku ya kukanyaga mafuta. Leo watu mbalimbali, waumini mbalimbali wanaokuja katika viwanja hivi wanapata fursa ya kukanyaga mafuta. Ikumbukwe kuwa sehemu mbalimbali ambapo daktari alitoa huduma kama hii ya kukanyaga mafuta, ya ukanyagaji wa mafuta, hakuna ambaye aliyeondoka na matatizo yake, hakuna ambaye aliondoka na matatizo yake. Lakini leo imekuwa ni fursa kubwa sana kwa wakazi wa hapa, kwa wakazi wa maeneo haya ya Mgeni Nani na viunga vyake hapa katika viwanja hivi. Leo imekuwa ni siku kubwa ya ukanyagaji wa mafuta, na watu kama wanavyowaona, watu wameitika wengi sana, watu wameitika wengi kwa ajili ya huduma hiyo ya ukanyagaji wa mafuta. Nakumbuka kule Kigoma Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri alifanya jambo kama hili na majibu yake na ushuhuda wake ukawa mkubwa sana, na watu mbalimbali walipata majibu makubwa sana, walifunguliwa matatizo yao na mambo yakawa mazuri kabisa mpaka siku ya leo. Lakini pia leo hapa mambo makubwa sana yatafanyika, mambo makubwa sana yatafunguliwa hapa kupitia katika dua kubwa kabisa la Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Sintokuwa peke yangu, nitakuwa na ndugu yangu kabisa Al-Habib Mungia ambaye yupo hapa pamoja anaongoza ili duru la kusimamia majambo haya, kusimamia mafuta haya hapa katika viwanja hivi vya Tazama hapa Mgeni Nani, hapa maeneo Mgeni Nani, Dar es Salaam. Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, gwiji kabisa la dua Afrika Mashariki na Kati, ambaye anafanya huduma yake hapa. Ni watu mbalimbali ambao wanatoka hapa katika ukanyagaji huu wa mafuta, na tutazungumza nao baadhi ya watu ambao wanakanyaga haya mafuta. Nipo namuona hapa mzee wangu pia anatoka taratibu kabisa kukanyaga mafuta akiwa na maji yake. Mzee wangu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari yako?
Salama baba.
Twende taratibu taratibu hivyo hivyo.
Asante.
Leo huduma hii, upo katika huduma hii ya ukanyagaji wa mafuta, huduma hii ya ukanyagaji wa mafuta, na wewe ni moja ya watu ambao wamekuja kukanyaga mafuta. Umetikia wito, si ndio mzee wangu?
Bamba.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Ramadhani Bakari Mzengela.
Ramadhani, sio mara ya kwanza kukuona katika viwanja hivyo.
Bakari Mzengela.
Uko leo siku ya ngapi? Au tangu siku ya kwanza?
Siku ya kwanza, ya pili na leo ya tatu.
Na leo ya tatu. Sawa, huduma wanazionaje kupitia dua za Sheikh Sharifu hapa?
Ndi huduma zinaenda vizuri, lakini mimi mwenyewe na matatizo sugu.
Ndio. Una matatizo lukuki.
Macho sina hapo unavyoniona, na hivi ninavyotembea natumia akili ya kichwa tu.
Ndio. Unatumia akili ya kichwa.
Lakini kwa kweli macho sioni mbali.
Macho hayaoni mbali kabisa. Ndio.
Miguu ina ganzi, miguu haina nguvu, na kuanzia kiuno, magoti mpaka nyayo.
Ndio.
Nyayo zinakuwa na ganzi.
Kiuno, magoti mpaka nyayo.
Nyayo zinakuwa, nyayo zangu zina ganzi. Sasa
Lakini shehe baada ya kuja hapa tuliona jana alikupatia kitu fulani, kwa maana ya mafuta.
ndio
Uliachukua na matumizi yake, ulianza kufanya kazi?
nimechukua na nimeanzisha kazi.
Na ulianzia pale pale.
Nilipofika nyumbani ndo nikaanza kuyatumia.
Ndio. Ukaanza mwenyewe kuyatumia. Sawa, na baraka yake inshallah utaiona kwa mujibu wa dua ambazo tunazozifanya kupitia dua zake Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, inshallah utaona majibu yake mazuri kabisa.
Inshallah bwana, nakushukuru.
Sawa, kwenye dua hakuna kinachoshindikana.
Amina.
Haya, amina. Nenda kakae taratibu mzee wangu. Ndiyo, ni siku kubwa, siku ya kufunguliwa, siku ya kukanyaga mafuta hapa katika viwanja hivi. Kuwa tumetokea pale maeneo ya Vikindu pia, kama mwezi mmoja uliopita alifanya mambo makubwa sana pale, alifanya vita nzito sana, vita kubwa sana, ambapo alifanya mambo makubwa sana pale katika viwanja vile vya Vikindu pale, viwanja vya Magomeni pale Vikindu. Leo ndo mara ya kwanza kuja na umepata karama hii ya kukanyaga mafuta. Hali unaionaje? Lakini taarifa, kwa sababu mpaka umekuja maana yake kuna taarifa umezisikia huko mtaani.
Mimi nipo karibu, tunasikia yote.
Unasikia yote? Upo karibu. Sasa upo karibu na leo ndo siku ya kwanza, inakuwaje?
Kama tunamshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia nimefika.
Ndio. Na umekanyaga mafuta.
Ndio.
Basi inshallah nenda kapumzike na mengine yajayo yanafurahisha zaidi kupitia dua za Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadri hapa katika viwanja hivi vya Tazama. Dua ndo zinaanza taratibu na mashehe wameshaanza kupanda na kuzungumza mambo mawili matatu kabla ya Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kuingia katika viwanja hivi. Ikumbukwe kuwa kuna baadhi ya mashehe wa hadhiri mbalimbali wanaanza kuzungumza wao kwa mujibu wa ratiba ambazo zilizopatikana maeneo haya. Mimi naitwa Heri Mpingashari, lakini bado hatujamaliza. Nyuma ya kamera sijasahau kumtaja ndugu yangu kabisa Director Vasha Kono la Jini Subiani. Ukiita hivyo utakuwa haujakosea. Bado waumini wanazidi kumiminika na wanazidi kukanyaga mafuta hapa katika viwanja hivi. Kwa mujibu wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, leo ni siku ya kukanyaga mafuta, na inshallah kwenye kukanyaga mafuta lolote linawezekana. Kama hujapata lolote, kwa maana ya hujafunguliwa chochote, basi leo ni siku ya kufunguliwa kwa maana ya mafuta ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Mafuta ya panguso ni mafuta ya ajabu, ni mafuta makubwa, ni mafuta ya ajabu, na lolote linaweza likapatikana hapa hapa, bimaana ya hali yako inaweza ikabadilika na mambo mengine yakawa mazuri mazuri kabisa, ukatoka vizuri kabisa hapa siku ya leo, siku kubwa, siku ya nuru, siku ya baraka kabisa. Mama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Habari ya tangu jana?
Mzuri.
Jana ulikuwepo?
Toka uanze nipo.
Toka siku ya kwanza, toka Ijumaa.
Yeah. Toka Ijumaa.
Sawa, kilichokufanya useme kabisa sintokosa hata kongamano moja la Sheikh Sharifu ni kitu gani?
Nataka nifunguliwe kimwili, maradhi yote yaondoke kwenye mwili wangu.
Sawa, kuna mazito manake anakusibu.
Yes, kuna mazito.
Sawa, umekanyaga hapo, umejisikiaje kukanyaga mafuta?
Nimejisikia vizuri sana.
Umejisikia raha kabisa. Basi inshallah shekhe anakuja na lolote inawezekana.
Sana kabisa.
Ni mama zangu wao wawili watatu ambao wametoka kukanyaga mafuta hapa katika maeneo haya. Naongea na babangu hapa. Asalamu alaykum mzee wangu.
Alaikum salamu. Hali safi tu.
Kheri kabisa. Upo tangu siku ya ngapi hapa?
Leo siku ya pili leo.
Leo ya pili. Manake jana ilikuwa siku ya kwanza, leo ya pili.
Jana sikuja, nikuja juzi.
Ah, ulikuja juzi. Sawa, waitwa nani na mkazi wa maeneo gani?
Naitwa Hasani Mohamed, mkazi wa Ongeni 8.
Ndio. Mkazi wa mgini nani? Sawa, kipi ambacho labda unasema kabisa leo nimekuja kulia na Allah kupitia dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, kinachokusibu wewe?
Stoko.
Stroke. Umestroke tangu muda, una muda gani tangu stroke ikupate?
Muda tu kidogo. Muda mrefu.
Muda mrefu. Una miaka kadhaa manake.
Nafanya mazoezi ndio niko hivi mpaka natembea.
Ndio. Uko hivyo mpaka unatembea. Lakini kwa mujibu wa dua una imani na dua.
Na imani na dua.
Basi sawa, inshallah lolote linaweza likapatikana na biidhnillah, kwa mambo ya kutokana na dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri lolote linaweza likapatikana hapa.
Amina.
Basi inshallah nenda kapumzike mzee wangu.
Watu wangu.
Haya, sawa sawa inshallah. Ndio, ni baadhi ya watu ambao wamekuja kukanyaga mafuta hapa katika eneo hili la viwanja vya Tazama, ikiwa leo ni siku rasmi kabisa ya ukanyagaji wa mafuta hapa katika viwanja hivi vya Tazama, maeneo haya haya ya Mgeni Nani, maeneo ya Mgeni Nani hapa. Mambo makubwa kabisa yanafanyika, mambo mazito kabisa yanafanyika hapa. Nilikwambia sintokuwa peke yangu, nitakuwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Alhabibi Mungia hapa hapa katika viwanja hivi vya Tazama, hapa katika viwanja vya Tazama, maeneo ya Mgeni Nani hapa. Lakini pia kama hiyo haitoshi, jambo kubwa kabisa ambalo linafanyika hapa ni dua kubwa kabisa kupitia kwa Daktari Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadri ambazo zinafanyika hapa. Ni vita nzito, tunaita vita kwa sababu mambo mazito ambayo anapitia Daktari Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadri ni vita na wachawi. Ni huwa anatangaza vita na wachawi, tuna si kitu kingine, huwa anajiita mume wa wachawi na si kitu kingine. Lakini pia moja ya vitu ambavyo vingi anavyovifanya yeye ni kutangaza vita na wachawi. Jambo ni moja tu ambalo watu mbalimbali wanaopatwa na maswaibu mbalimbali wanapatwa na maswaibu mbalimbali kutokana na kutesana huko mitaani, biashara na mambo mengine hayaendi, basi yeye anaingilia kati kutokana na hasadi kubwa ambazo huwa zinapatikana huko mitaani. Mama nilishazungumza naye huyo, sawa. Mama ana bahati sana, maana huwa anazungumza naye mara kwa mara. Mamangu hapa, salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Upo tangu lini hapa?
Tangu siku ya Ijumaa.
Tangu siku ya kwanza upo hapa. Sawa. Kubwa labda unasema kabisa lazima niende pale nikawajibike na masuala ya dua kwa sababu haya yananisibu. Kubwa lipi mama?
Nateseka sana na watoto.
Naam?
Nateseka sana na watoto.
Unateseka sana na watoto.
Na sana.
Bimaana ya wanao. Na shida kubwa labda wanaumwa au mnaumwa au mambo tu ya kifamilia, mambo mazito labda ya kishirikina, kichawi au kitu gani labda?
Magonjwa yasiyokuisha na mambo ya kishirikina tunaandamwa sana.
Mnaandamwa sana. Pole sana, pole sana.
Inshallah.
Na tangu siku ya Ijumaa umekuja hapa, kuna mabadiliko yote ambayo labda umeyapata?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, naona mambo kidogo, naona mabadiliko.
Ndio. Kuna mambo tunaona mabadiliko. Unaona kabisa mwili at least umekuwa mwepesi.
Ni kweli.
Basi inshallah mama, na tuendelee kupata dua na lolote linaweza likapatikana.
Biidhnillah bado tupo hapa, lakini tunaongea pia na watu mbalimbali, watu tofauti tofauti. Nimemwona mamangu hapa pia, nitazungumza naye, ametulia kabisa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Waitwa nani, bibi nani, mama nani na mkazi wa wapi?
Naitwa Mwajuma Sultani au Mama Saidi, mgeni mkazi wa Mgeni Nani.
Mkazi wa Mgeni Nani. Upo tangu lini hapa?
Nimekuja leo.
Ndio siku ya kwanza? Umechelewa wapi na wewe ni mkazi wa Mgeni Nani?
Hamna, nilikuwa tuna mitihani mingine mingine.
Lakini kubwa ambalo labda umesikia ukasema hapana, siwezi kukosa kwenda kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ni lipi labda huko mtaani ambapo unapopatikana wewe?
Mambo mengi tu. Mwenyewe mwili wangu sio mzuri.
Mwili sio mzuri. Mambo ya biashara na mambo mengine ya kifamilia.
Na familia naye vile vile, na mwili wangu kidogo umekuwa mbaya.
Ndio. Unataka kumwambia nini Sheikh Sharifu yule pale anakutazama sasa hivi kwenye television? Kitu gani ambacho unatamani kumwambia?
Nili tu nahangaika hangaika hospitali.
Ndio.
Tiba bado kidogo haijakuwa sawa.
Basi inshallah kupitia dua kila kitu kinawezekana mama.
Haya, amin.
Ndio, bado tupo hapa, tutazungumza na baadhi ya watu ambao wamefika hapa, wamefika maeneo haya. Nimemuona pia, nimemuona, mimi nimemuona na mtazamaji wangu pia utamuona. Dadangu huyu hapa. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Waitwa nani na mkazi wa wapi?
Naitwa Zaina.
Waitwa?
Naitwa Zaina.
Zaina, mkazi wa wapi Zaina?
Mkazi wa hapa Mgeni Nani.
Mkazi wa hapa hapa Mgeni Nani? Sawa, tazame Daktari Sheikh Sharifu anakutazama sasa hivi tunavyozungumza, anakutazama yule pale. Unatamani kumwambia kitu gani?
Eh?
Unatamani kumwambia nini Sheikh Sharifu yule pale anakutazama?
Natamani kumwambia asichoke, aendelee kutusaidia hivyo hivyo kwa sababu wachawi tumechoka.
Ndio. Wewe umechoka na lipi labda? Maana umesema nyinyi mmechoka. Wewe binafsi yako, wewe kama wewe, lipi umechoka mpaka unasema kabisa Sheikh asichoke kutupambania?
Eh? Nimechoka na nini na mambo yao wanayoyafanya jinsi.
Wachawi, washirikina.
Washirikina hao.
Kwa hiyo unaona kabisa Sheikh hivi ambavyo huu moto ambao aliowasha asiuzime.
Asiuzime, aendelee tu kuuwasha.
Haya, shukrani sana. Dada Zaina ameniambia kwamba moto aliokuwa amewasha Daktari Sheikh Sharifu Firdaus Al-Kadri aendelee kuwasha na asiuzime, kwa sababu mambo makubwa kabisa ambayo wanatendewa wakazi wa maeneo haya ni mambo makubwa kabisa. Wakazi wa maeneo haya wanafanyiwa mambo makubwa kabisa na wanapambaniwa, bimaana ya au kwa mujibu wa bibi hapa amesema wanapambaniwa sana, lakini pia Sheikh asichoke kuwapambania kwa sababu jambo kubwa kabisa linalofanyika ni hili la dua kubwa ambazo zinafanyika hapa katika maeneo haya, katika viwanja hivi vya Tazama, maeneo ya Tazama hapa. Kama unavyoona, hao ni baadhi ya waumini ambao wametokea hapa maeneo ya Mgeni Nani, wametokea maeneo ya Mgeni Nani hapa na wamekuja kupata dua, wamekuja kupata dua na si kitu kingine. Na nitazungumza nao mambo mawili matatu hapa katika maeneo haya ya Mgeni Nani hapa, maeneo haya ya Mgeni Nani. Mama, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Habari yako?
Salama.
Mtoto kalala kulikoni?
Kalala.
Na ukasema hivyo hivyo tutaenda kwenye dua tu. Sawa, upo tangu lini mama?
Toka Jumamosi.
Toka Jumamosi, toka juzi. Sawa, kubwa lipi ukasema kabisa kwamba lazima nikwende pale na sintaacha kwenda kwenye dua? Lipi kubwa?
Nimekuja kwa sababu nimekuja kwa ajili ya matatizo, Mungu atufanyie wepesi na huyu Sharifu ana upeo ndo tumekuja.
Ndio. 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 Kwa nini unasema na upeo? Kitu gani ambacho umekiona zaidi unasema kabisa kwa sababu ya huyu lazima niende kwa sababu nimeona hiki? Kitu gani?
Sisi tunaona hapo watu walivyosaidia watu.
Ndio.
Na mimi nikasema ngoja na mimi nije.
Ndio. Na uje kumbembeleza Allah kwa sababu ya mazito unayopitia. Sawa, basi inshallah endelea na kuingia katika viwanja hivi kwa ajili ya kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naona pia watoto pia wapo hapa, mabinti, wakina mama, wakina dada. Mama yangu pia namuona anakuja anaburuza miguu kwa maana amekuja kukanyaga mafuta. Mama, nataka nizungumze na wewe. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Habari yako?
Nzuri.
Tuangalie kamera kule mama yangu, nataka niongee na wewe maneno mawili matatu. Usiache kuzungumza kwa sababu Daktari Sheikh Sharifu anakutazama. Yule uliomfuata hapa yuko live anakutazama. Wewe hutaki kuzungumza naye. Shida nini mama?
Hamna, sishazungumza, sishasalimiana.
Eh? Nataka nikuulize mambo mawili matatu mama. Nataka nikuulize mambo mawili matatu tu, si mengi. Upo tangu lini hapa?
Toka siku ya kwanza.
Uko toka siku ya kwanza. Haya, kilichokufanya kwamba toka siku ya kwanza usiache kuja hapa mpaka leo ni kitu gani labda?
Kwa ajili ya mwanzara na kusikiliza neno la Mungu.
Kwa ajili ya mwadhara, kusikiliza dua. Kusikiliza dua na unaamini katika dua. Basi hilo ndo nilikuwa nalitaka kubwa, hilo ambalo nilikuwa nalitaka kwamba unaamini katika dua.
Naamini.
Na shehe unasema kabisa hichi Sheikh Sharifu kanikosha sana, ni kitu gani labda?
Haya, Dua, mafuta nimepaka, nimechukua jana.
Ndio. Ndio. Umechukua lakini mafuta na majambo yake unayaona? Umeshuhudia?
Ndio.
Lipi labda umeshuhudia? Ukasema kwa sababu hili au hilo la siri sana.
La siri.
Mama anasema hilo la siri sana, hawezi kulitamka, hawezi kulizungumza. Nina mamangu pia mwingine huyu hapa, ninaye hapa. Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Waitwa nani na mkazi wa wapi?
Naitwa Fatuma, mkazi wa Mbagala Mgeni Nani.
Mkazi wa hapa hapa Mgeni Nani. Leo una siku ya pili, ya tatu au ya nne?
Leo nina siku ya pili.
Una siku ya pili. Bi maana umeanza jana kuja hapa. Sawa, hali ikoje lakini?
Kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tusogee.
Tunamshukuru Allah kidogo.
Namshukuru Allah. Na hichi ambacho shehe anachokifanya kwa ushuhuda wake, wewe unakionaje labda?
Nakiona ni kitu cha usahihi kabisa.
Kitu cha usahihi kuwasema wachawi.
Ehe. Ehe.
Eh?
Ni kweli.
Wewe uogopi kabisa.
Wala siogopi.
Na unaona ni mkombozi amefika.
Ehe. Ni mkombozi amefika.
Maana ile neno kusema mimi mume wachawi, sisi vijana wake tunaogopa. Nyie mnaonaje?
Sisi hatuogopi. Tunaona mkombozi amekuja kututetea.
Naona iko sawa kabisa. Na wachawi wapo huku?
Ehe kabisa. Wamejaa tele.
Ha?
Ehe.
Kabisa.
Kabisa.
Wachawi wapo.
Tele wamejaa.
I say hatari sana. Ndio mama zangu ambao wanasema kabisa huku kuna wachawi wengi sana, kuna wachawi wengi sana maeneo haya ya Mgeni Nani, ambapo wanasema mkombozi amefika, mkombozi amefika hapa katika maeneo haya ya Mgeni Nani, ambaye ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri amefika maeneo haya katika viwanja hivi kukomboa, amefika viwanja hivi kukomboa, kumaliza matatizo ya watu, kumaliza shida za watu wanaopatikana katika maeneo haya. Maombi yamekuwa ni mengi sana kutoka sehemu tofauti tofauti. Wengine wanamtaka Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri awe Kahama, wengine wanataka awe Manyara, wengine awe Singida na sehemu nyingine nyingi tofauti tofauti. Lakini pia imekuwa fursa kwa wakazi wa Mgeni Nani hapa, Mgeni Nani Mbagala hii ni Mbagala wilaya ya Temeke, maeneo ya Mgeni Nani. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, lakini pia nyuma kamera alikuwa ndugu yangu kabisa anaitwa Director Vasha Kono la Jini Subiani. Ukimwita hivyo utakuwa umetenda haki kabisa.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.